Takwimu kwa mchezo wa jana RS Berkane dhidi ya Simba, tukianzia eneo la ushambuliaji, kwa sababu hili ndio eneo muhimu sana, lazima ushambulie ili uweze kufunga magoli ili upate pointi. Eneo la ushambuliaji Simba walipiga mashuti mawili tu na yote yakiwa off target na yote yalikuja kipindi cha pili. Sawa, na hawa jamaa Berkane walipiga mashuti 19, lakini mashuti ambayo lenga lango ni mashuti matano kwa upande wa Berkane, lakini Simba hawakuwa na shuti lolote ambalo lililenga lango. Lakini mashuti ambayo yalikuwa blocked ni matatu kwa upande wa Berkane na moja kwa upande wa Simba. Nafasi kubwa ambazo walitengeneza Simba hakuna nafasi yote ambayo walitengeneza kubwa ambayo wangeweza kuandikisha goli, lakini kwa upande wa Berkane nafasi kubwa moja waliikosa. Upande wa possession sasa, Simba waliposesi kwa asilimia 36 tu, ambayo ilifanya Berkane waposesi mpira kwa asilimia 64, na hii ikapelekea Berkane kupiga jumla ya pasi 482 ambazo pasi 412 zikiwa accuracy au pasi ambazo zimefika katika eneo sahihi linalotakiwa, wakati Simba wakiwa na accuracy ya asilimia 69 kwa maana ya jumla pasi 278 na pasi 181 zikiwa zimefika katika maeneo ambayo yanatakiwa. Jumla ya cross ambazo zilipigwa na RS Berkane ni cross 34, wakati Simba ukipiga cross 8 tu, na katika cross 34 ni cross 6 tu ambazo zilifika katika malengo ambayo waliwaweka, lakini katika cross 8 za Simba ni mbili ambazo zilifika. Katika maeneo ya kugombania mpira maana ya duels, kulikuwa Berkane walikuwa na asilimia 93 ya ku win his duels, lakini Simba asilimia 77, 73. Katika hizo duels Simba, Berkane walikuwa na duels 53 kwa ujumla, lakini 44 kwa upande wa Simba. Kwa maana mipira ya juu ambayo Berkane waliwin ni mipira 11, 8 kwa Simba, na mipira ya take on kwa maana ya chini, Berkane waliwin mipira 9 wakati take on 6 kwa upande wa Simba. Kwa upande sasa wa ulinzi, Berkane walifanikiwa kufanya interception 12 kuharibu mipango ya Simba upande wa pass, lakini Simba walifanya hivyo mara 9, lakini Berkane waliondoa hatari katika eneo lao la ulinzi mara 8, wakati Simba wakifanya mara 28. Kwa hiyo
Mara 8 kwa 28.
na 8. Kwa maana hiyo hapo Simba aliondoa hatari nyingi na walikaba sana sana sana.
Nyingi zaidi.
Na katika eneo lingine la discipline, Simba walifanya faulo 19 na Berkane wakiwa wamefanya faulo 8, lakini kadi, Berkane walipata kadi moja, upande wa Simba wakiwa na yellow kadi, yani kadi za njano 5. Kwa hiyo kwa aina ya matokeo ambayo yametokea, na hizi takwimu ni zina akisi kile ambacho kimetokea uwanjani, na Simba kupoteza huu mchezo kwa takwimu hizi ni halali kabisa, wala hakuna shaka.
Hapakuwa na mashaka yoyote kwa mujibu wa takwimu, ama kwa mujibu wa mtu wa takwimu wetu Anwar Binde, za mchezo mzima zilivyokuwa, na kile ambacho kimetokea, ina maana Simba kupoteza katika mchezo huu, hakuna kilichoshangaza, hakikuwa ni kipigo cha kushangaza. Kwa hiyo kwa takwimu tu inaonyesha wazi kwamba mnyama alikuwa alistahili kufa kwa takwimu hizi hapa. Job, kwa jinsi ambavyo uliangalia game approach ya Simba ambayo walikuwa nayo na jinsi mwalimu alivyopanga kikosi chake licha ya kuwakosa baadhi ya wachezaji muhimu, unadhani kitu gani ambacho pengine walikosea?
Siwezi nikasema kwamba kuna mahali walikosea. Unajua kipigo cha 2-0 ugenini ni kipigo cha kawaida tu, sio kipigo cha kutisha kwamba umepoteza nyingi. Of course ingeweza kuwa zaidi ya 2. Ukichukua kosa ambalo alikuwa amecommit Aishi Manula, then jamaa alishindwa kucapitalize kwenye empty net pale, maana yake ingekuwa 3, na pengine kama kuna nafasi zingine angezitumia vizuri ingekuwa zaidi. Lakini at the end of the day tutazungumzia kile ambacho kimepatikana kwenye mchezo wa jana 2-0. Hawakuwa na mchezo mbaya sana, the approach was fine.
Lakini idadi ya wachezaji ambao wameikosa ni kubwa mno na ni yenye quality kubwa ambayo ingeweza kutatua baadhi ya matatizo kwenye baadhi ya maeneo, hususan kwenye eneo la kiungo. Lakini aina ya magoli ambayo Berkane wamepata, goli la kwanza, magoli yote mawili yamekuja kwa njia ya mipira iliyokufa. Goli la kwanza huna wa kumlaumu isipokuwa utamsifia mpigaji. Mpigaji alipiga free kick nzuri sana, haizuiliki unless otherwise labda Aishi angekuwa tangu asubuhi yuko kwenye mwamba ule anausubiri ule mpira, ndio pengine angeweza kucheza ile free kick, lakini free kick ilikuwa well taken. Goli la pili nadhani kuna uzembe mkubwa sana kwa mabeki, kwa sababu achilia mbali yule aliyepiga kichwa, nyuma yake kulikuwa na mwingine naye ameruka tena free. Yani kulikuwa na watu wawili ambao wameruka free headers ndani ya box. Kwa hiyo either yule wa mbele angeukosa mpira, wa nyuma yake alikuwa na advantage ya kuucheza. Hapo ndo unapokuja kujiuliza defenders wako wapi. Ukiangalia vizuri kama sikosei, Onyango amekuwa isolated na mtu, amekuwa pinned na mtu katikati, tuseme katikati ya box huku kuelekea kwenye mwamba wa pili, lakini Inonga ni mtu ambaye naye alikuwa ni ball watcher, yani amekaa na anaangalia walioenda juu wanafanyaje. Inawezekana hakuwa kwenye better position na hakufanya proper marking ya kujua kwamba anatakiwa kae wapi. Moja Onyango pamoja na Inonga ni watu ambao wanasaidia sana kwenye aerial balls. Kwa wale ni watu ambao una account moja kwa moja, kwa sababu kwanza ni ma center back, lakini height yao, Onyango sio kama ana height kubwa, lakini ni mtu ambaye ni mzuri kwenye mipira ya hewani. Kwa hiyo walikuwa wanategemea sana watu wawili kwenye kucheza mipira kama ile set piece. Kwa kama Onyango ameshakuwa pinned katika eneo lingine, Inonga ndio mtu ambaye alitakiwa kuanticipate kwamba katika ile near post pale kutoka katikati kuja kwenye near post, lile eneo alitakiwa aliangalie yeye kwa umakini zaidi. Na then of the day ukiangalia ile clip kwa makini, mtu ambaye anaonekana ni wa karibu na wale watu ambao wameruka zile free header, of course ni Inonga. Kwa that ile ilikuwa ni kosa. Unaweza ukasema kama labda pengine mpira ulipompita Aishi angeweza kufanya vizuri zaidi ya vile, lakini unajua kichwa ni kitu ambacho huwezi kuanticipate kinaenda wapi. Kwa hiyo kwa muda ambao ulikuwepo kureact kwa Aishi ilikuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo huwezi kuweka hiyo blame kwa Aishi isipokuwa defense namna ambavyo wamefanya. Sijaelewa kati ya man marking na zonal marking walikuwa wanafanya kitu gani kwenye kuzuia ile set piece. Kwa sababu kwenye kuzuia set piece pia kuna namna nyingi. Unaweza ikawa ni man to man marking na inaweza ikawa ni zonal marking. Kwa hiyo Simba ilikuwa ni mixed kati ya man to man na zonal marking. Na ndio maana kuna wengine wamekaa na mtu na kuna wengine wako free. Yaani unakuta kuna wachezaji wa Simba wao wenyewe wako free na wachezaji wa Berkane wako free. Kwa hiyo kulikuwa na mixed ya man to man marking na zonal marking kwenye kumaki mpira mmoja wa set piece. Na miongoni mwa vitu ambavyo timu za Afrika Kaskazini wako strong ni aerial balls. Timu zote za ukanda wa Kiarabu, sijui kuanzia Morocco, Tunisia, Egypt, zile aerial balls.